Haleluya, haleluya, ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa. Namshukuru Mungu kwa uweza wake na nguvu zake kwa kunileta leo mahali hapa kwa ajili ya neno lake takatifu. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako ndugu katika Kristo, ndugu unayetizama video hii. Namshukuru Mungu kwa neema na baraka Bwana anazoendelea kuachilia kwenye maisha yako. Hata kama kuna magumu unayoyapitia, lakini kama uko na uhai, basi Mungu bado anakusudi na maisha yako, anakusudi na wewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Ni kwa mara nyingine tena Bwana amenipa kibali kuja mbele zenu tupate kujifunza neno lake. Haleluya. Bwana amenipa neema hii leo kuwa mahali hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu. Somo la leo litakuwa hatima ya wasioamini kuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa kila kiumbe duniani. Hatima ya wasioamini. Haleluya. Kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa kila kiumbe duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ni Wakristo lakini hawana imani sana na Kristo. Wanamtenganisha Kristo na Mungu. Haleluya. Wanajua ni vitu viwili tofauti, lakini hawasomi maandiko na kutafakari vizuri neno la Mungu. Haleluya. Maana Kristo ndiyo yote, hakuna mwingine ila ni Kristo. Haleluya. Maana ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote hapa duniani na huko mbinguni. Haleluya. Tutaanza kwa kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15, tupate kujua neno la Mungu linasema nini kuhusu hatima ya wasioamini. Haleluya. Marko 16 kuanzia mstari wa 15, neno la Mungu linasema, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. Enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. Hili ndiyo neno la Mungu. Kila mtumishi wa Mungu unayemuona anapanda kwenye madhabahu au anapewa kibali na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuihubiri Injili, anataka ahubiri, amepewa maagizo ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe ili aaminie. Haleluya. Aaminie na kubatizwa. Unapoamini unatakiwa kubatizwa. Haleluya. Unapoamini na kumkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kubatizwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. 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 Asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ndugu katika Kristo, kama unaisikia sauti hii na wewe bado hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukaamini na kubatizwa, ninakuita sasa ndugu katika Kristo, haujachelewa. Maana kama bado nasikia sauti hii, muda umebaki ni mchache sana. Tunapaswa kujiweka tayari kwa kila jambo. Haleluya. Maana kurudi kwa mwana Adam kumekaribia sana, lakini dunia imefungwa masikio, imefunikwa masikio na wamefumbwa macho wasiweze kujua na kuona uhalisia wa hali inavyoendelea. Ninakushauri ndugu katika Kristo, umkiri Bwana Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kisha ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili uokoke, usije ukahukumiwa. Haleluya. Maana hatima ya wasioamini ni kuhukumiwa. Haleluya, kama andiko linavyosema. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayepanda madhabahuni kwa ajili ya kuihubiri Injili anataka wewe uokolewe. Haleluya, anataka wewe uokolewe.
Na kuokolewa hapa ni kuamini na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kisha ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapo ndipo utakuwa ni salama yako, kisha utembee kadri na mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo utakuwa umeikwepa ghadhabu ya Bwana. Haleluya. Maana ghadhabu ya Mungu inawaka kama moto, inazidi kuchochewa. Haleluya. Imezidi kuchochewa na muda umeisha sana. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Tutafungua fungue kitabu cha Zaburi. Tufungue Zaburi ya 49. Zaburi ya 49 mstari wa 7. Zaburi ya 49 kuanzia mstari wa 7 tupate kujua hatima ya wasioamini. Haleluya. Zaburi ya 49 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu faida kwa ajili yake. Haleluya, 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 ndugu katika Kristo. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu faida kwa ajili yake. Haleluya. Mtafute Mungu angali bado uko hai, ndugu katika Kristo, maana hakuna mtu anayeweza kuja kukukomboa. Hakuna mtu anayeweza kuja kukukomboa, awe mama yako, awe ndugu yako, awe kaka yako, awe dada yako, hawezi kuja kukukomboa dayari yako ikishafungwa. Mtafute Mungu angali uko hai, umkiri Mungu angali uko hai, utengeneze na Mungu wako wakati bado unasikia sauti ya watumishi wa Mungu, ili usije ukaangukia hukumuni. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Kuna mambo mengi katika Ukristo ambayo yanakuwa yanaendelea ambao ni upagani, ni kinyume na neno la Mungu kabisa. Mtu ameshakufa, unaweka ibada eti asamehewe dhambi, unafunga na kuomba eti asamehewe dhambi. Hapana, neno la Mungu linasema hakuna mtu awezaye kumuokoa ndugu yake wala kumpa Mungu faida kwa ajili yake. Haleluya. Hakuna kutoa sadaka, hakuna kufunga na kuomba. Maana unapofanya hivyo kumwombea mtu aliyekufa, inamaanisha unatoa rushwa kwa Mwenyezi Mungu apate kusamehewa huyo mtu. Tengeneza angali bado uko hai, mtafute Mungu wako siku za ujana wako. Haleluya. Kama neno lina Mungu linavyosema, maana haujui muda wa wewe kuondoka hapa duniani, maana uhalisia hapa duniani sisi ni wapitaji. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tengeneza na Mungu wako. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kisha uokoke na ghadhabu ya Mungu. Unajuaje kama kesho ipo? Unajuaje kama kesho yako ipo? Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Leo watu wanalala wazima, wanaamka wazima, anatoka kwenda kazini, lakini mnaletewa ripoti kuwa hali ya fulani au ndugu yetu fulani ameondoka duniani. Maana hatujui muda wa kuondoka duniani. Kwa hiyo ukisubiri subiri kuwa utatengeneza na Mungu, kuwa ngoja kwanza nifanye hiki, muda wa kuokoka mimi bado, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, unapoteza muda. Utaenda sehemu ambayo hukutarajia, utaenda sehemu ambayo hukuamini, maana ghadhabu ya Mungu ipo na ahadi ya Mungu lazima itimie. Haleluya, ndugu katika Kristo. Mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako leo, ili upate uokozi, ili upate kukombolewa, ili upate kuokoka, usipate ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ikuepuke kwa kumkiri Yesu na kubatizwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili upate kuwa salama. Haleluya, ndugu katika Kristo. Nimepanda mahali hapa leo kwa ajili ya kuleta wito kwa ndugu zangu wasioamini, kuwa wasioamini hatima yao ni nini? Maana kuna watu wanajipa muda wa kuokoka, kuna watu wanajipa muda wa kumjua Mungu, kuna watu wanajipa muda wa kumtumikia Mungu. Muda ni muda.
Kama umeitwa leo, kama unaisikia sauti hii, ujue ndio wito wako. Unapaswa kugeuka, kuacha njia ovu zote unazozitenda kwenye maisha yako na kumgeukia Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na kumgeukia Kristo na kutembea kadri na mapenzi yake. Uache usherati, uache uzinzi, uache wizi, uache uchawi, uache masengenyo, uache kutukana watu, uache kutenda dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uache, uache, uache. Haleluya, haleluya. Siku zimeisha ndugu katika Kristo. Wewe unayesema kuwa utaokoka mwaka ujao, utaokoka wiki ijayo, usijikadirie, maana hamna anayejua kesho. Haleluya. Tengeneza na Mungu wako leo, uokoke na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya. Kama utakuwa tayari kwa ajili ya kumkiri Bwana yetu Yesu Kristo, namba zangu ziko hapo juu. Namba zangu zinapatikana kwenye hiyo channel. Unaweza ukanitafuta ukamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wa 26, tupate kujua neno la Mungu linasema nini kutoka katika kitabu cha Mathayo kuhusu watu wasioamini. Hatima yao ni nini? Hatima ya mtu asiyeamini. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Wekeza muda wako sana. Watu wanajua, wanajitoa ufahamu kuwa dunia haina mwisho. Ukifa ndo kila kitu kimeisha. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, hapana, hakuna kitu kama hicho. Kama kweli unataka kujua hatima na Mungu unachokifikiria wewe ashakiongea kuhusu watu watajua watafanya kitu kama hiki. Sikiliza somo hili kwa makini upate kujifunza na kuelewa neno la Mungu linasema nini kuhusu hatima ya watu wasioamini. Haleluya. Hatima ya watu wasioamini. Tusome Mathayo 7 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema 7:26, neno la Mungu linasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipitia nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya, haleluya. Anayesikia maneno ya Mungu, anayesikia neno la Mungu, anayesikia maonyo ya neno la Mungu kupitia watumishi wake asilifate, ni sawa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo na zoruba zikija zitapita na nyumba yake. Haleluya, na anguko lake litakuwa ni kuu. Haleluya. Unapoisikia nyumba hii, unapoisikia sauti hii, epuka, tengeneza na Mungu wako, badili mawazo yako, badili kufikiri kwako, umgeukie Kristo, uache kujenga nyumba yako juu ya mchanga. Maana huko kujifariji kwako unajenga nyumba juu ya mchanga, hata mawimbi ya bahari kidogo yakija yatasomba nyumba yako. Haleluya. Ndiyo maana watu wanakuwa na masononeko kila muda. Anasema nampenda Mungu, nampenda Mungu, lakini kakija kajaribu kadogo tu kwenye maisha yake, anaanza kupiga ukunga, kwa sababu hana roho wa Mungu juu yake, kwa sababu nyumba yake imejengwa juu ya mchanga. Kwa hiyo zoruba ikija itapitia nyumba yake na anguko lake litakuwa kuu. Tengeneza na Mungu wako, utoe mwili wako huo kwa ajili ya Mungu kweli. Jitoe, acha kufanya maovu ambayo Bwana hapendezwi nayo. Acha kufanya maovu. Neno la Mungu linasema, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye, asiyafanye. Inamaanisha unatakiwa kulifanya neno la Mungu. Anapokuambia acha uzinzi, uache uzinzi. Anapokuambia acha michepuko, uache michepuko. Anapokuambia acha uchawi, acha uchawi. Usisikie neno la Mungu na ukaweka pamba masikioni kuwa ngoja nifanye kwanza, ngoja nijipe muda kwanza, ngoja nile ujana kwanza. Hapana ndugu yangu, hapana. Utakuwa umechelewa, Maana ghadhabu ya Mungu imewaka, na hatima ya watu wasioamini na kulifata neno lake ni hukumu ambayo ni jehanamu inawasubiri. Tengeneza na Mungu wako leo, anguko lako lisije kuwa kuu kwenye maisha yako, anguko lako lisije likawa kuu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Acha kujidanganya, usijipe muda kumtumikia Mungu, usijipe muda kukaa kwenye misingi ya Mungu. Kama unaisikia sauti hii, Mungu ameweka watumishi, tunaacha kufanya kazi, tunatenga muda, tunapanda madhabahu kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Tunakuja, tunajitesa kwa ajili ya kwako wewe unasikia sauti hii, alafu unasikia na kupuuza. Haleluya! Ni sawa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo zikija na zoruba ikija itasomba nyumba yake. Ndiyo maana huwezi kuhimili jambo dogo. Haleluya, haleluya. Kila muda mtu anawaza mapenzi, wanawake, nimetendwa, nimetendwa. Ukiona huyu pishana na hivi. Hapana ndugu katika Kristo, amka usingizini, tengeneza na Mungu wako ili upate kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako leo. Hayo unayojivunia wewe leo, hayo sio kitu. Haleluya. Kuna wengine walikuwa na uwezo kuzidi hata wewe ulionao. Unajiona una mvuto, unajiona wewe ni mzuri, unajiona wewe ni handsome, unajiona wewe ni msichana mwenye kila kitu, lakini nakwambia kuna wengine walikuwa bora zaidi yako, lakini wanajuta, wanajuta, wanafikiria bora ningepata muda kidogo tu nikaweka akili zangu zote kwa Mungu, kwa Muumba wangu. Bora ningepewa muda kidogo. Wanaomba muda kidogo wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwa jambo ambalo wanaliona mbele yao ni hatari, na muda umeisha, hawawezi tena kupata hicho kibali. Tengeneza na Mungu sasa hivi. Huo uzuri wako unaolingia huo uhensamu wako unaolingia huo, unavaa suruali za kidunia, unaona wewe ndo wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani amefunika ufahamu wako usiweze kujua ukweli. Funguka leo, fungua ufahamu wako upate kusikia neno la Mungu, maana kunao ghadhabu ya Bwana inawaka juu ya watu wasioamini. Ghadhabu ya Bwana inawaka juu ya watu wasioamini. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu wako ili upate kuwa salama. Haleluya, haleluya, upate kuwa salama, upate kuwa salama. Hatima ya watu wasioamini ni mbaya sana. Haleluya, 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 ndugu katika Kristo. Haleluya. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Haleluya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, uenende katika njia yake na kushika maagizo yake au amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai, upate kuwa hai. Haleluya, haleluya. Na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu katika Kristo, neno la Mungu liko karibu nawe sana. Neno la Mungu limewekwa kinywani mwako. Kristo anataka ulikiri tu hilo neno. Anataka uchukue maamuzi ya kufata sheria zake, kufata amri zake, kufata hukumu zake. Na hizi hukumu ziko ndani ya mioyo ya wanadamu. Najua unatenda uchafu, najua unatenda uzinifu, Najua unaiba, najua unaroga, lakini dhamiri yako inakwambia hayo ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu linakwambia, neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni neno nimeliweka karibu nawe sana leo. Haleluya. Neno la Mungu liko karibu nawe sana, maana liko ndani yako, liko ndani ya kinywa chako. Mtu akikuuliza kuiba ni halali, kuiba ni sawa tu, utamwambia kuiba sio sawa, kuiba ni dhambi, lakini wewe unaiba. Haleluya. Maana neno la Mungu linaishi ndani ya moyo wako. Ndiyo maana kila unachokifanya nafsi yako inanung'unika, nafsi yako inakusuta kuwa unafanya jambo ambalo si sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Fuata sheria za Mungu, fuata amri za Mungu, fuata hukumu za Mungu, kisha uwe salama na Mungu atakubariki kila mahali utakapopakanyaga. Mungu atapabariki na hiyo nchi utaimiliki. Haleluya. Na wewe utakuwa mmoja kati ya watu wanaoheshimiwa. Yamkini sasa hivi huheshimiwi hata kwenye familia yako, huheshimiwi kwenye familia yenu, kwa sababu wewe hutaki kufuata misingi ya Mungu. Maana yule ambaye ana roho wa Mungu ndani, lazima Mungu atampandisha na Mungu atamheshimisha. Maana hata ruhusu mtu afedheeke kwa ajili yake, hata ruhusu mtu anayemkiri na kumfata na anampendeza apate adha yoyote, maana Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tengeneza maisha yako leo, umkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kisha utakuwa umeokoka na ghadhabu ya Bwana haitakuwa juu yako. Haleluya. Ghadhabu ya Bwana haitakuwa juu yako. Tengeneza leo. Tengeneza leo. Kama neno la Mungu linavyosema kutoka katika kitabu cha Marko, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aminie na kubatizwa kwa jina langu ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Usiwe miongoni mwa watu wasioamini, usiwe miongoni mwa watu watakaopata hukumu na kweli ya Mungu ushaisikia. Haleluya. Tengeneza maisha yako leo, umgeukie Kristo, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, utembee kwenye misingi ya Kristo. Maana hapa neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati inakwambia kuwa aliyeamini sasa anapaswa kuzishika sheria za Mungu, kushika hukumu, kushika maelekezo ya Mungu, atembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Huyo mtu atakuwa yuko sawa na Mungu na ataweza kubarikiwa kila kitu anachohitaji sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu atambariki kwenye maisha yake, Mungu atabariki huduma yake, Mungu atabariki familia yake, Mungu atabariki watoto wake, kwa sababu anayo kibali cha kubarikiwa na Mungu, kwa sababu anayo haki ya kubarikiwa na Mungu, kwa sababu amefuata vigezo ambavyo Bwana anahitaji tufuate. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. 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 Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapo 32 mstari wa 22. Haleluya. Mstari wa 22, neno la Mungu linasema, maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Haleluya. Haleluya. Nitarudia, maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Haleluya. Wewe hii dunia unaweza ukaiona iko salama, lakini ghadhabu ya Mungu, neno la Mungu linasema moto wa Mungu ushawaka, unakula misingi ya dunia, unakula mazao ya dunia, unakula, unateketeza kuzimu hata leo. Haleluya. Unaweza ukajiuliza kuzimu inateketea moto mpaka leo? Ndiyo, maana neno la Mungu linatushuhudia hapa, kuzimu kunaendelea kuwaka moto.
Kwa nini kuna waka moto? Kunao watu ambao hawataki kumfuata Kristo, lakini unapowafika umauti, maana si kwa mapenzi ya Mungu, wanachukuliwa na shetani kupelekwa kuzimu, na kuzimu wanatumikishwa. Haleluya! Wanaanza kukipata cha mtema kuni kule kuzimu kwanza, kabla ya jehanamu ya Mungu, maana imeandikwa hata kuzimu nayo itatupwa motoni siku za mwisho. Haleluya! Lakini wale ambao wasioamini wanaanza kupata moto, kupata joto kwanza hapa hapa duniani, maana kuzimu iko hapa hapa duniani, lakini kwa vile haionekani kwa macho ya nyama, ndio unaona wewe uko salama, lakini hii dunia inateketezwa, na hiyo milima unayoiona inateketezwa kwa chini. Dunia iko karibu kuisha. Tengeneza na Mungu, maana Kristo yuko karibu kurudi. Haleluya, haleluya. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Utengeneze na Mungu. Ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ufanyike kiumbe kipya. Haleluya. Ili ghadhabu ya Mungu isije ikakuangukia na wewe ndugu yangu. Isije ikakuangukia na wewe. Isije ikakuangukia na wewe. Tusome kitabu cha Yohana. Napenda sana kusoma maandiko, napenda sana kuhubiri kwa neno la Mungu kwa kufata maandiko. Maana mtu unaweza ukaongea bila kufunua maandiko, naweza nikahubiri bila maandiko, lakini mtu ataanza kujiuliza imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Neno la Mungu linasema wapi hapo? Lakini nasoma maandiko hapa na ninakuelezea sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, sura ya 8, sura ya 8 kuanzia mstari wa 23. Sura ya 8 kuanzia mstari wa 23. 23. Akawaambia, ninyi ni wa nchi, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Haleluya, haleluya, ndugu katika Kristo. Yesu anawaambia, mimi si wa ulimwengu huu, mimi ni wa juu, mimi si wa ulimwengu huu kama mlivyo nyie mlivyo wa ulimwengu huu. Asiyeamini na kunisadiki mimi atakufa katika dhambi zake. Kwa hiyo tu usipomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe haujamwamini Kristo na wewe utakufa katika dhambi. Haleluya. Utakufa katika dhambi. Utakufa katika dhambi. Utakufa katika dhambi. Utakufa katika dhambi. Haleluya. Neno la Mungu linasema mimi si wa ulimwengu huu, kwa sababu msipo sadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi akawaambia, yu nani wewe? Yaani bado anawaambia, I say, neno la Mungu, Mungu ni mwema sana kutuletea maandiko, anatupenda sana. Yaani hapa anawaambia asiye nisadiki mimi atakufa katika dhambi zake. Lakini hawa watu bado wanauliza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Yu nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno hilo, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Ninayo mengi ya kusema niliyoyasikia kwake, ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Haleluya. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami ninayo yasikia kwake ndiyo ninayo katika ulimwengu. Haleluya. Ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, Haleluya. Mtakapokwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye. Haleluya. Yaani Kristo hapa alikuwa anawafunulia kuwa yeye ndiye, asiyemwamini yeye hukumu ni juu yake. Lakini hawa watu walikuwa hawaelewi kama ulivyokuwa huamini wewe, kama unavyokuwa huelewi wewe. Lakini neno la Mungu linasema alikuwa anawaambia maneno haya, kitu asichojua kuwa alikuwa anawatajia Baba. Yesu anasema mimi ndiye, ujue yeye ndiye, maana mamlaka yote iko juu yake, maana Kristo ndiye Mungu kamili. Haleluya! Maana roho ya Mungu ilikuwa ndani yake na yeye alikuwa ni Mungu kamili. Haleluya, haleluya! Maana wasichokijua alikuwa anawatajia Baba. Haleluya! Mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo nifanyavyo. Naye aliyenipeleka juu pamoja nami hakuniacha. Haleluya! Hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Haleluya! Wengi walimwamini. Alipokuwa akifundisha haya, wengi walimwamini. Kwa hiyo na wewe ndugu katika Kristo unayesikia sauti hii, unapaswa kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Maana hapa wengi walimwamini, kuna wengine pia ambao hawakumwamini, lakini walijuta kwa nini baadaye hawakumwamini. Usiwe miongoni mwa hao watakaojuta kwa nini sikumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Haya yote yasingekuwa yananipata, maana huo muda utakuwa umeisha, hakutakuwa na muda wa kurudi nyuma tena. Kama ulivyokuwa mtoto na sasa hivi wewe ni mtu mzima, kama kuna jambo ulipaswa kulifanya utotoni na hujafanya, hauwezi kwenda kulifanya tena, maana muda ushaisha. Haleluya! Mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, upate ondoleo la dhambi na uwe salama, uepukane na ghadhabu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Nitamaliza kwa kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, basi waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya. Labda nirudie mstari wa 8 21 Ufunuo, neno la Mungu linasema, basi mbali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndugu katika Kristo, kuna watu duniani hapa ni wanajiita Wakristo na wanasema wanamjua Mungu sana. Ukiwauliza wanasema Mungu namjua bwana, Mungu namjua bwana, lakini wanaamini kuwa akishakufa ndiyo habari yake imeisha. Hakuna habari za mwisho wa dunia, hakuna habari za kurudi mwana wa Adamu, hakuna habari za unyakuo, hakuna habari za jehanamu. Wanajua kuwa ukishakufa tu hakuna, huo ndo mwisho wa dunia wako duniani. Mwisho wa dunia sio wa mtu mmoja. Mwisho wa dunia ni wa wote, ndugu katika Kristo. Kama neno la Mungu linasema hii ndiyo mauti ya pili. Kama wewe umekufa mara moja na unasema ukifa mara moja namna hiyo ndio unakuwa ni mwisho wa dunia wako, kwamba hakutakuwa na hukumu wala hakutakuwa na kuchomwa wala hakutakuwa na jehanamu. Sasa neno la Mungu linakuthibitishia hapa, kunayo mauti ya pili ambayo inapatikana sasa ndani ya ziwa ambalo ziwa la moto liwakalo moto, haleluya, ambayo ndiyo jehanamu sasa. Kwa hiyo usijidanganye, baada ya kufa kuna hukumu nyingine. Haleluya.
Utakufa katika dhambi, utaenda kutumikishwa kuzimu, alafu baada ya hapo wewe na kuzimu wote mtawekwa kwenye ziwa la moto ambayo ni Jehanamu. Haleluya! Na hapo ndipo mauti ya pili. Haleluya! Mtu hafi mara moja, unakufa mara moja hapa watu wanavyoona umekufa, lakini sasa ipo hukumu ambayo inakuja mpaka kwa wafu. Haleluya! Utakufa hivyo na utasubiria hukumu kama umekufa ndani ya dhambi. Waongo, wazinzi, wachawi, wasengenyaji, wazinzi wote, haleluya, watatupwa katika ziwa la moto, watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Haleluya! Na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo usijidanganye kuwa ukifa habari ya mwisho wa dunia ndoo yako imeisha. Hapana, kuna maisha baada ya kifo, na hapo ndipo kuna mauti ya pili. Maana unaweza ukafa hapa ukachukuliwa kuzimu kwenda kutumikishwa kule, ambayo ni ghadhabu ya Bwana bado inawaka kule. Unaanza kupata mateso kwanza kule, ukishatoka kule, haleluya. Ndiyo maana mnasikiaga kuna msikule, watu wanatoa ushuhuda, nilikuwa kuzimu nimerudi, nilikuwa wapi, nilikuwa wapi, nilikuwa natumikishwa wapi. Kuna msikule, kuna watu wanachukuliwa, hao wako kuzimu, wanatumikishwa kuzimu, wanapata shida kuzimu, nafsi zao zinahangaika kuzimu, lakini stili bado watatupwa jehanamu. Haleluya! Kama hutaki kuyapitia yote haya, mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kisha utakuwa umeokoka na ghadhabu ya Bwana. Haleluya! Kunayo mauti ya pili tofauti na mauti unayoiona hiyo. Wewe unayojidanganya hiyo kuwa ukifa ndo mwisho wa dunia, ukifa ndo habari yako imeisha. Hapana, kunayo mateso. Kinachokufa pale tu, ndugu katika Kristo, ni mwili huu uliotoka mavumbini na utarudi mavumbini, lakini nafsi yako itasubiri hukumu ya Mungu, itasubiri hukumu. Haleluya! Itatupwa jehanamu. Maana wengi wanajua wewe ndo huyo mwili. Hapana, huo mwili ni kitambulisho chako tu hapa duniani, kuwa huyo ni fulani, ana sura hii, ana jina hili, watu wanakutambua. Lakini wewe halisi ni yule ambaye uko ndani yako, ambaye mtu hajui unawaza nini, ila ni wewe na Mungu wako. Haleluya! Huyo ndo wewe. Lakini huo mwili umevaa tu kwa ajili ya kupita hapa duniani, maana huwezi kupita hapa duniani kama huna mwili. Ndiyo maana hata Kristo Mungu mwenyewe alipoamua kuja duniani alivaa mwili. Haleluya! Alivaa mwili ili tumuone, ili aonekane kwa macho ya kibinadamu na aweze kukaa duniani. Maana angekuja kwa umbo lake watu wasingemwelewa. Haleluya, haleluya. Wewe hapo, huo mwili wako sio wewe. Wewe ni wewe, uko ndani. Huo mwili wako watu wanakujua, wazazi wako wanakujua, majirani wanakujua, lakini nakuhakikishia hakuna mtu anayekujua duniani. Kama yupo basi nenda kamuulize mama yako aliyekuzaa, mama nawaza nini, uone kama atakwambia, maana hakujui wewe ni nani. Haleluya! Maana huyo ndio wewe sasa, hiyo nafsi yako unajigonga, unaumia, kinachoumia ni nafsi. Haleluya! Huu mwili tumevaa tu, huu mwili ndio utarudi mavumbini, lakini ukisha kufa kunayo hukumu tena ambayo sasa itakupeleka kwenye ziwa la moto, Jehanamu. Haleluya! Huo muda utakuwa unatumikia kuzimu huko kama ulitembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Wa wale ambao wanatembea kadri na mapenzi ya Bwana, roho zao zinahifadhiwa Bwana anapojua ni sehemu salama. Lakini siku ya mwisho itakuja sasa, hawa watatwaliwa kwenda mbinguni na hawa watatupwa jehanamu. Haleluya! Mungu awabariki sana. Chukua maamuzi leo, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Haleluya! Chukua maamuzi leo, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ukafanyike kiumbe kipya, uokoke kwenye dhambi na ziwa la moto lisiwe sehemu ya maisha yako ya baadaye. Haleluya! Mungu awabariki sana. Ninawatakia jioni njema na Mungu aendelee kuwabariki. Ninaomba ndugu katika Kristo, wewe unayesikia sauti hii, tengeneza na Mungu, chukua maamuzi leo, usiseme ni kesho, maana nani aijuae kesho? Hakuna anayejua kesho. Je, kama unachukuliwa jioni, Kama unachukuliwa usiku, tengeneza sasa hivi ili uwe salama zaidi. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, utembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Uache uzinzi, uache uasherati, uache wizi, uache uchawi, uache usengenyaji, uache kufanya matendo ambayo Bwana hayahitaji. Haleluya! Utembee sawa sawa na sheria zake, uziishi sheria zake, usikilize maonyo, usikilize hukumu ya Mungu, kisha utakuwa salama. Mungu awabariki sana. Haleluya.